This is your heart.
Huu ni moyo wako.
This is a prayer.
Haya ni maombi.
You want a wife.
Unahitaji mke.
At the same time, you want God's will.
Wakati huo huo unahitaji mapenzi ya Mungu.
At the same time, you want your mother to be healed.
Wakati huo huo unamhitaji mama yako apone.
At the same time, you want your husband to stop smoking or to stop to being a womanizer.
Wakati huo huo unahitaji mume wako aache kuvuta sigara au aache mambo ya wanawake.
At the same time, you want your children to do better in school.
Wakati huo huo unahitaji watoto wako wafanye vizuri shuleni.
At the same time, you want financial breakthrough.
Wakati huo huo unahitaji mpenyo wa kiuchumi.
At the same time, you want house.
Wakati huo huo unahitaji nyumba.
At the same time, you want peace in your house.
Wakati huo huo unahitaji amani kwenye nyumba yako.
At the same time, you want relationship with the Holy Spirit.
Wakati huo huo unahitaji mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu.
At the same time, you want to be submissive.
Wakati huo huo unahitaji kuwa mnyenyekevu.
At the same time, you want God to uplift your faith.
Wakati huo huo unahitaji Mungu ainue imani yako.
This is a confusion heart.
Huu ni moyo wenye machafuko,
Because God don't know which is which.
kwa sababu Mungu hajui kipi ni kipi.
All this is fakata fakata.
Zote hizi ni kelele,
It's a noise.
kelele,
It's a noise before God.
kelele mbele za Mungu, kelele.
It's a noise. When God look your heart, He don't know
Mungu akiangalia moyo wako hajui
what do you want.
unahitaji nini.
All the thing is in your heart.
Vitu vyote hivi viko ndani ya moyo wako, lakini maombi yako ni kisu.
But your prayer is knife. But God, when you look at this, what can I answer?
Mungu akiangalia, nijibu kipi?
I don't understand.
Sielewi.
When you pray, it looks like you are praying about money, but inside you have a lot of things.
Lakini unapokuwa ukiomba unaonekana kana kwamba unaomba fedha, lakini ndani una vitu vingi.
God will look like this.
Mungu akiangalia hivi,
I don't know. This is a confusion in heart.
huu ni moyo uliobeba machafuko.
Because when I come here,
Kwa sababu unapokuja hapa,
God, He cannot reduce the confusion in heart.
Mungu hawezi kushughulika na moyo uliobeba machafuko.
We are going to talk to God.
Tunaenda kuongea na Mungu, lazima uondoe kila kitu.
You must remove everything. What is important?
Nini kilicho cha muhimu?
If prayer of the will of God is important,
Maombi ya mapenzi ya Mungu ni muhimu.
remove out of your heart.
Ondoa yote haya kwenye moyo wako, acha mapenzi ya Mungu.
Leave the will of God. So when God look your heart, He saw His will.
Kwa Mungu anapotazama moyo wako, kwamba maombi unaomba mbele za Mungu ni mapenzi yake.
I'm going to fast.
Naenda kufunga maalum kabisa,
Specific. I'm going to pray. I want my mother to be healed.
naenda kuomba, nahitaji mama yangu aponywe.
I'm going to talk to God.
Naenda kuzungumza na Mungu,
I want specific my mother and my father to have peace.
mama yangu na baba yangu labda wawe na amani.
That's why God said, I don't want a confusion heart.
Ndio maana Mungu akasema sihitaji moyo wenye machafuko,
The heart that carry a lot of things at the same time.
moyo ambao umebeba vitu vingi.
God wants a cool heart.
Mungu anahitaji moyo tulivu, kwa sababu moyo wenye utulivu umebeba maombi maalumu.
Because the cool heart carries special prayer. God can't answer the confusion heart.
Mungu hawezi kujibu moyo wenye machafuko.
When he look your heart, he just pass.
Anapoangalia moyo wako anapita tu,
Because he don't know which kind of things you want.
kwa sababu hajui ni aina ya kitu gani unachohitaji.
So God is silent to those who have a confusion heart.
Kwa hiyo Mungu anabaki kimya kwa wale ambao wana mioyo yenye machafuko.
Jesus Christ loves you.